Hello, kwa majina naitwa Abigaili Soa kutoka Mbawala TV. Kipindi kilichopo hewani kwa sasa ni Mifupa Mikavu, na katika Mifupa Mikavu leo tumetembelea familia hapa ambayo inasumbuliwa na shida ya ulemavu kwa watu watatu, ambaye ni mama na watoto wake wawili. Katika Mifupa Mikavu leo tupo na kaka hapa. Kaka, habari yako?
Salama tu, nzuri tu.
Habari ya uzima? Habari ya hapa?
Mungu ni mwema, anaendelea kutulinda pia. Kwanza kwa kujitambulisha kwa majina naitwa Angelo Thomas Shomvi. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu. Katika shida ya ulemavu ambayo ilikuwa imetokea ndani ya familia hii ni hali tu iliyojitokeza. Kujitokeza kwa ulemavu kwenye familia hii ni hali ambayo ilianza kujitokeza tangu miaka ya nyuma nikiwa mdogo, kwa sababu naona sio issue tu iliyokuja kwa emergency, naona ni kama issue imekuwa endelevu ambayo historia yake ni fupi kidogo.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilianza kuiona kwa marehemu bibi, bibi mzaa mama.
Ndio, bibi yako.
Tangu yeye ni issue ambayo iliyotokea, yani hawakuzaliwa, hawazaliwagi wakiwa walemavu.
Naye alikuwa na ulemavu gani?
Ni issue ambao ya wanazaliwa wakiwa wazima, lakini ni issue ambayo inakuja baada ya mtu tu, mtu akishakuwa mtu mzima, basi unakuja kushangaa ile hali inakuwa inajitokeza.
Wanazaliwa wakiwa wazima kabisa. Baadaye kukua
Nilishangaa hiyo hali kuja kwa bibi, akaanza kupoteza uwezo wa kuona, kutembea, hatimaye akapoteza maisha takriban kwa miaka 10.
Ndio. Maisha.
Na bibi aliyofariki, issue ikaja kwa mjomba.
Ndio. Ndio.
Ni ugonjwa ule ule unaofanania.
Yes.
Ilivyokuja kwa mjomba, bibi yule mjomba akafariki, ikaja kwa mjomba mwingine tena kwa ugonjwa ule ule wa kufanania.
Ndio.
Ilivyotoka kwa huyo mjomba mwingine pia tukakaa kwenye mwaka 2010, waliobakia walikuwa wazima kwa kipindi kile kichache kama cha miezi kadhaa hivi.
Ndio.
Mwaka 2010 mimi nikapata ajali. Baada ya kupata ajali 2010 nimekaa kwa miezi kadhaa tu, nikaja kuona mama na mdogo wangu na wote pia.
Ulipata ajali gani?
Niliponyoka juu ya mnazi.
Juu ya mnazi.
Ya wakati tulikuwa tunaishi nyumbani huko. Asili yetu sisi tulikotokea minazi ni mingi. Kwa hiyo hizi issue za kupanda juu ya minazi tulishazoea tangu watoto wadogo.
Ndio.
Kwa sababu tuliko kwenye kijiji tulikokuwa nimetokea, swala la minazi, minazi ipo mpaka mlangoni.
Ipo
Kwa hiyo tulishazoea sana kupanda juu tangu tukiwa wadogo.
Ndio.
Sasa kuna siku moja tu ile ya 2010 hiyo nilienda tu kupanda juu ya mnazi, ndio siku ambayo niliponyoka, ndio mwanzo kupata ulemavu wa kudumu mpaka sasa.
Mwanzo wa kupata ulemavu. Na je, tangu ilivyotokea hiyo ulienda labda hospitali ama kwa waganga wa kienyeji ili kutafuta solution ya hii shida yako?
Ya. Yeah, nilienda hospitali ya Bogala pale.
Ndio.
Nilikaa pale takriban siku 19 2010 baada ya kupata ajali.
Ndio.
Kwa kipindi chote kile wakanifanyia x-ray, shida akawa haioni.
Ndio.
Nikarudi nyumbani nikakaa hapa mwaka 2011 nikaenda Muhimbili.
Ndio.
Kwenda Muhimbili pale wakanifanyia x-ray pale, wakaniambia kuna shida ambayo nimepata kwenye njia ya uti wa mgongo.
Njia ya uti wa mgongo.
Ambao kwamba wameniambia kuna mgongo wa juu ndo ambao nimepata shida. Nadhani kama vile kuna baadhi ya nilivyoanguka pale, kuna baadhi ya mifupa kama vile imevunjika ikaenda ikabananisha baadhi ya misuli, ndio ikaa imekuwa haileti mawasiliano.
Ndio. Imekuwa haileti mawasiliano.
Ya, lakini wakaniambia tu kwamba nishukuru pia hata kwa upande huo, kwa sababu kwamba juu ya ajali hiyo niliyopata na juu ya shida hiyo ya mgongo niliyopata haikunizuia mimi kufanya mambo yangu mengine yote ya kawaida tu kwenye mwili wa binadamu.
Ndio.
Ambao kwamba ni kama ningeumiza mgongo wa chini, ambao ina maana kwamba ile inakuletea unapooza nusu nzima, ambao huwezi kujihudumia kwa chochote.
Unapooza nusu nzima. Ndio.
Kwa hiyo pia naendelea kumshukuru Mungu pia kwa hilo. Kwa hiyo tangu hapo alipogundua hiyo shida baada ya kufanya x-ray, wakaniambia hiyo issue tena haiwezekani tena pale, kwa sababu nilikuwa nimechelewa, nimekaa nyumbani takriban kama mwaka na hivi.
Ndio. Ndio.
Ndio nikaenda pale tena Muhimbili, wakanipa hiyo taarifa. Basi nikaipokea nikakubali tu matokeo, mpaka sasa nikaa naishi kwenye mazingira hayo.
Ndio.
Kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa nimekuwa naishi maisha haya kwenye ulemavu.
Na je, vipi kwa mama yako pia na kwa huyo mdogo wako? Kwa mama yako nayo ilikuwaje kuwaje?
Ni hali ambayo ilijitokeza kama nilivyokueleza awali, ambao kwamba yani ni issue tu ambao kwamba unakuta kwamba ni hali tu ambayo inakuja kidogo kidogo. Mtu anapoteza uwezo wa kuona kidogo kidogo, anapoteza uwezo wa kutembea kidogo kidogo, hatimaye ile hali inakuwa yani inakuwa ni endelevu kabisa, inakuwa yani vile viungo vinapoteza kabisa mwelekeo.
Ndio. Inakuwa ina endelevu sasa, ni imekuwa imezoea kwenye mwili. Ndio. Na hata kwa mdogo wako pia hiyo hali ilianza hivyo.
Yeah, yani wote kwa hivyo hivyo pia.
Sasa katika mazingira hayo ambayo mama yuko hivi na huyo mdogo wako yuko hivi na wewe upo katika hali yani mnaishije ishije hapa sasa nyumbani?
Kiujumla mazingira sio rafiki, kwa sababu kwanza ukishaingia kwenye ulemavu wa kudumu ina maana kwamba tayari ushaingia kwenye asilimia, ni kama vile umeingia kwenye ugumu wa maisha, kwa sababu sehemu ambayo ulitakiwa uende kwa mguu, wewe unatakiwa utumie nauli.
Ndio. Nitumie nauli, yes.
Ina maana kwamba tayari ni moja ya changamoto hiyo ambayo tayari ishaingia.
Ndio.
Alafu imagine, vuta picha kwamba tayari nyumba ina walemavu zaidi ya watatu.
Ya watatu, yes.
Umeona? Kwa hiyo tayari inakuwa ni mzigo zaidi hiyo.
Ni itakuwa ni mzigo zaidi kweli.
Alafu walemavu waliokuwepo ni mara 10, at least ingekuwa kwamba sasa ni ulemavu ule labda kwamba wanaona wanaweza wakafanya kazi zao nyingine, maisha mengine yakaenda.
E, wanaweza wakafanya kazi nyingine lakini
Lakini ulemavu waliokuwa nao Hususan kwa mdogo wangu na kwa mama, yani wale ni hawaoni na ni wala hawawezi kutembea.
Hawawezi kufanya chochote, hawawezi kutembea.
Kwa ina maana kwamba wana ulemavu wa aina mbili kwa wakati mmoja, ni hawaoni na wala hawawezi kutembea. Mimi tu ndo nimekuwa na ulemavu wa kutokutembea, lakini macho yako vizuri.
Wa kutokutembea tu, lakini macho yako vizuri na viungo vingine
Sasa mimi ndo nimesimama hapa nyumbani, nimekuwa sasa mimi ndio baba na mimi ndio mama ambao natakiwa niratibu kuanzia wanangu, niratibu mpaka wadogo zangu, niratibu mpaka mama yangu.
Baba, yes. Ndio.
Kiufupi maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu sikuwa na vyanzo vya kuniingizia kipato sana, useme labda naweza nikairatibu hii familia.
Ndio.
Ila naishi tu kwa kuungaunga tu hivyo hivyo, ni kwa shida, kwa sababu ni hali ambayo imeshatokea, nimeipokea, naishi nayo kwa sababu tayari imeshanitokea.
Ndio.
Nitaikimbia na namkimbia nani? Nitaikimbia familia yangu? Nitaitelekeza familia yangu?
Hawezi kufanya hivyo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Maisha ni magumu, mazingira ni magumu. Ukiniona tu, ukiwa unaniona mimi kama mimi, unaweza ukasema labda ninaishi tu kwenye maisha mazuri ambayo yenye raha, lakini binafsi hii hali inaniathiri sana kisaikolojia.
Kabisa.
Sana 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 sana.
Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, tuko na familia hapa ambayo inapitia changamoto ya ulemavu kwa watu watatu. Huyu kaka tunayemuona hapa ndo ambaye ni mlemavu, lakini ndo ambaye anasaidia pia familia yake. Sasa kaka, labda niulize swali moja.
Ndio.
Unatamani nini kwa watu ambao wanakuangalia, aidha serikali ama watu, msaada gani ambao utauhitaji wewe?
Kikubwa ambacho nilichokuwa najaribu kuwaomba Watanzania na serikali kwa ujumla na taasisi zozote binafsi ambazo zinazojaribu kuiona hii familia, nilikuwa natamani tu kwamba hii familia inatakiwa tu kwamba itengenezewe mazingira ya kutengeneza vyanzo vya kipato, vyanzo vya kuingizia kipato, vyanzo vya kudumu ambavyo vinaweza vikaingiza kipato, ambavyo kwamba kwa mazingira hayo itaisaidia familia juu ya ulemavu waliokuwa nao, lakini wakayafurahia maisha yao ya kila siku, wakawa na uhakika wa kula yao, wakawa na uhakika wa kulala pazuri, kwa sababu kama jinsi unavyoona mazingira wewe mwenyewe binafsi, nadhani wewe mwenyewe unaona jinsi mazingira yalivyo.
Ndio. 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 Vyanzo vya kudumu vinaweza vikaingiza kipato. Ndio. Wakafurahia maisha yao. Ndio. Ndio. Ni kweli, nimeona kabisa.
Mazingira hayaridhishi, mazingira hayafurahishi, mazingira sio rafiki kwa ujumla wake.
Ni kweli. Ndio.
Tunaishi tu kwa sababu ni binadamu, tunaishi tupo chini ya jua, lakini kwa ujumla wake mazingira sio rafiki.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa serikali na taasisi na Mtanzania mmoja mmoja anayetazama hii familia, kubwa la msingi ambayo nilikuwa naomba chochote kile ambacho kwamba anaweza akatusaidia, vyovyote vile anaweza akafanya, nilikuwa naomba tu kila mmoja afanye kwa nafasi yake kadri vile anavyoweza, ili kuweza kuisupport hii familia, kwa sababu familia ni kubwa, ina mahitaji mengi na ni familia ina uhitaji haswa.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani ukilenga kwa familia ambazo zenye uhitaji, huwezi ukaiacha hii familia kama jinsi mnavyojionea ndugu zangu.
Kabisa. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Yaani huwezi ukaiacha hii familia.
Ni kweli.
Kwa hiyo naomba tu Watanzania, ndugu yangu, kwa kila mmoja kadri vile anavyoguswa, basi aweze kufanya pia kwa sehemu yake.
Na je, ili eneo ambalo unaishi linaitwaje kwa mtu ambaye atatamani kukusaidia ama kufika eneo hili linaitwaje?
Hii eneo linaitwa ni huu ni mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, tarafa ya Turiani, kijiji cha Kichangani, hii ni kata ya Mhonda, kitongoji cha Mapalamba B.
Ndio. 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 Kitongoji cha Maparamba B.
Cha Mapalamba B, ya.
Na je, una namba ya simu ambayo unaweza ukaiacha kwa ajili ya mawasiliano?
Ya, namba ya simu.
Unaweza ukatutajia namba yako ya simu?
Namba ya simu ipo ambao ni 0714 50 41 93.
Ndio. Unaweza ukarudia tena?
0714 50 41 93.
Ndio.
Wale wasioona, nadhani wale watu wa serikali kuna miaka fulani hivi walikuja kwenye hospitali ya Mabau pale, waliendaga kufanyiwa vipimo vya macho kwa siku za nyuma, lakini majibu yaliyotokea pale walionekana kwamba macho yao hana shida.
Ndio. Hayana shida.
Sasa kwa sasa sijajua. Nadhani kama ikiwezekana wana uwezo wa kupatiwa matibabu pia.
Wanao kupatia matibabu.
Ya, kwa sababu vipimo vinatofautiana, vina madaraja pia. Ikitokea kama kuna wakapelekwa kwenye vipimo vikubwa zaidi, wakafanywa checking ya kutosha zaidi, huenda ikawa labda shida ikagundulika pia nao pia wakapata suluhisho kwenye tatizo ambalo linawasumbua.
Na huyo mgonjwa ambaye yuko ndani sasa amelala hajiwezi, je, baada ya kutokea hiyo shida alipelekwa hospitali?
Hajapelekwa kutokana na uwezo wa kifedha.
Kutokana na uwezo wa kifedha hakuweza kufika hospitali.
Hakuweza kufika hospitali mpaka sasa ninavyoongea na wewe.
Okay.
Tangu hiyo hali ilivyozidi kumwelemea mpaka sasa hivi amekuwa yupo kitandani, hajapata matibabu kiukweli.
Tunashukuru jamii kwa kuitika huduma hii.
Ndiyo. Je, unasumbuliwa na UTI, malaria, kisukari, vidonda vya tumbo au wasumbuliwa na ugonjwa gani? Karibu Narai Medical Laboratory, suluhisho la magonjwa yote. Narai Medical Laboratory tunapatikana Turiani kwa Mapate. Ukija Narai Medical Laboratory tutakupima, tutakushauri na tutakutibu. Ukitoka utatoka na tabasamu na utapona kabisa. Narai Medical Laboratory.
Hakika ni kiboko ya magonjwa.
Karibu wananchi kuja katika huduma yetu na Raheli Laboratory kwa huduma bora na za kuaminika.
Yule kijana ambaye tulikuwa tumeambiwa yuko ndani tu hawezi kufanya chochote, macho haoni na pia hawezi kutembea, ni huyu hapa. Ni kijana mwenye umri wa miaka 37 wa familia hii ya Angelo kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji. Lakini mama yao pia hao watoto ambao ni mama wa Angelo pia ni huyu hapa kama unavyomuona, hawezi kutembea na pia macho haoni.
Karibu, hapa ni Raheli B Pharmacy, duka la dawa lililosajiliwa.
Asante. Raheli B Pharmacy ni famasi ya kisasa, nzuri na ya kipekee. Raheli B Pharmacy tunapatikana Turiani kwa Mapate. Raheli B Pharmacy tunawapokea wateja wetu kwa tabasamu na bashasha. Tunakusikiliza mteja wetu, tunakupa ushauri, tunakuhudumia, utapona kabisa na utatushukuru. Raheli B Pharmacy tuna dawa zote tena kwa bei nafuu sana. Zima famasi zote, washa Raheli B Pharmacy.
Mimi ni mkurugenzi wa Raheli Pharmacy. Tunawakaribisha watu wote maeneo mbalimbali, sehemu mbalimbali, Mvomero, Mkindo, Busanga, Muhonda, Morogoro, Dumila, sehemu tofauti tofauti. Tunawakaribisha sana, huduma zetu ni nafuu sana na ni salama sana. Karibuni sana, tunawapenda.